Nasema uzima na mauti viko mbele yako, chagua uzima. Mara nyingi huwa hatuchagui uzima. Mara nyingi tunachagua vitu vile ambavyo vinaonekana ndani yetu kulingana na experiences mbalimbali ambazo tumepitia au kulingana na dunia inatuamlia nini. Biblia inasema sisi ambao tumempokea Yesu Kristo inabidi tuenende kwa imani na si kwa kuona. Kwa maana kama tukienenda kwa imani tutachagua uzima, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na sisi tuna imani ya Yesu Kristo katika yale yote ambayo ameshafanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo tutachagua uzima endapo tu kama tukiweza kurenew mind, tukiweza kujua ule uhalisia wa mambo gani Mungu ameshafanya tayari kwa ajili yetu, tukiweza kujua namna gani tunahusiana na yeye, itakuwa rahisi kwetu kuweza kuchagua uzima hata kama situation itakuwa mbaya namna gani, lakini bado tutaweza kuchagua uzima. Nakumbuka mfano mmoja kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza wa Pili sura ya 18 19. Kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaenda vitani, akawaita manabii wote waje kumtabiria kwamba atashinda ile vita au hatashinda. Manabii wengi wakasema kwamba wewe utashinda ile vita, nenda tu kwa sababu utashinda. Lakini Mungu alishamuandaa nabii mmoja anaitwa Mikaya, akamwambia hii vita huyu jamaa nini hatashinda. Lakini mfalme kulingana na namna alivyokuwa anaona kwamba Mikaya yeye hamtabiri mambo yaliyo mazuri, muda wote anamtabiria mambo ambayo sio mazuri, hakuweza kumwamini Mikaya. Akasema kwamba huyu jamaa kila siku mimi anatabiria mambo ambayo sio. Akamwambia wamchukue, wamweke wapi? Wamweke gerezani mpaka atakaporudi. Lakini kilichomtokea ni kitu gani? Yule mfalme alienda kuuawa akiwa kule vitani. Kwa sababu gani? Yeye alienda kwa kuona, alienda kulingana na kile anachokitaka. Sio Mungu anachokitaka, ila yeye anachokitaka. Mwisho wa siku hakufanikiwa katika ile vita. Kwa hiyo jambo lingine, Mungu anaweza akakwambia kwamba hili si hivi, lakini kwa sababu wewe ni kitu unachoking'ang'ania, unachokitaka, dunia inakuamulia vile au na yako inakuamulia vile, utakwenda. Lakini bado Mungu wetu ni upendo sana. Yeye anakuambia mema na mabaya ameweka mbele yetu, tuchague uzima. Kwa maana tukimfuata yeye hatutateketea. Tukimfuata yeye tutaenda kulingana na vile yeye ambavyo anakusudia tuenende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu sana tuweze kujua neno la Mungu, tuweze kupata mafunuo mbalimbali, ili Roho Mtakatifu anapokuwa anatuambia mambo mbalimbali tuweze kusikia na tuweze kuenenda katika hayo. Maana utii ni bora kuliko sadaka. Tutakapozidi kutii katika yale tunayoambiwa, ina maana tutazidi kusogea zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazidi kutoa yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu kupitia kwenye nini? Kwenye neno lake. Tukijifunza, tutazidi kuishi katika ile pekee ambao uko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Lazima tuende kwa imani na si kwa kuona tu, kulingana na namna zetu ambavyo tunakuwa tunahisi au experience mbalimbali ambazo tunakuwa tumepitia. Ukweli unapatikana kwa Mungu pekee. Mungu ndo mwenye majibu yetu sisi. Kwa hiyo tusikilize Mungu anatuambia nini, Roho Mtakatifu anatuambia jambo gani. Tutawezaje kusikia? Ni pale ambapo tutakuwa tumerenew mind zetu, akili zetu zitakapokuwa zimefocus katika yeye. Tukijua ukweli, ukweli utatuweka huru, tena huru kweli kweli, hatutatetereshwa na jambo lolote. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.